Baba, silaha umetupatia ya kushinda mwovu shetani ni silaha ya maombi. Ndiposa Bwana mchana wa ni Bwana ya kwamba tukakutane pamoja nawe. Hii ni haja yetu mchana wa leo ya kwamba utatusaidia, utatusaidia kuondoka katika matatizo, utatusaidia kuondoka katika shida ambazo Bwana watu tuko nane, watu wanateswa na kufinyiliwa ni kwa sababu hawafahamu. Lakini ulimwambia ewe Baba Isaka akamwambia Esau ya kwamba utaishi katika upanga wako, maraka na Masaya, ya kwamba utaishi katika upanga wako na utaserve your brother, utamfanyia kazi, lakini wakati utakapochoka utatua mizigo yote, hautamuinamia tena eti kwa sababu baraka zilikwisha ondoka. Bwana, mchana wa leo na hili juma tunatamani ya kwamba ukatutue kila mizigo zote ambazo tumebebeshwa. Zingine tulibebeshwa na wazazi wetu, zingine tulibebeshwa na marafiki zetu, zingine tumebebeshwa na mandugu zetu, zingine tumebebeshwa na hata mawaajiri wetu, zingine Bwana tumebebeshwa hata na familia zetu, hata Bwana wazazi wetu walitenda dhambi na wengine hawapo. Sisi ndio tunabeba mizigo yao, sisi ndio tunapitia Bwana yale matatizo alistahili wapitie. Lakini Bwana, wa wakati huu na huu mwezi wa tatu, hili juma la kwanza Bwana, tunakiri ya kwamba na kutangaza hatutafinyiliwa tena. Oh, matatizo imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Shahanarabazika. Bwana situsaidie kama Bwana wa Kenya tumefinyiliwa kwa muda mrefu, tumepitia changamoto, watu wanakosa kupewa na chakula ni kwa sababu ya dhambi za viongozi wetu. Watu wanateseka usiku na mchana ni kwa sababu ya wanasiasa. Lakini Bwana, mwezi huu na hili juma letu la maombi ya kufunga na kuomba, Bwana, tunatangaza ya kwamba hizo mizigo zote tunazitua katika jina la Yesu Kristo. Unasema in the book of Matthew chapter number 11 and verses number 28. Oh, makantarabazika shihanda raboyana masaya makaroboyana mazika shihanda rabolana masaya rekezoko limayanta shihanda rabolina mazia makaroko yene mazika ashiribileka namoyanta rikampolana masaya. Matthew 11:28. Shihanda bokolina masaya shihanda kolina makazia. Oh, come to me all who are weary and burdened, I will give you rest. Oh my Father, this afternoon we are coming to you, we are coming back to you. Tunarejea kwako jinsi Bwana ulivyotuita. Umetuambia kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapatia pumziko katika jina la Yesu Kristo. Tunatamani ya kwamba Mungu ukaweze kututua mizigo zote ambazo Bwana tunakumbana nazo. Wengine tumebebeza mizigo hata za wazazi wetu, wengine tumebebeshwa mizigo hata za ndoa zetu, lakini Bwana umekusudia, umetuambia kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha katika jina la Yesu. Si Bwana ukatusaidie, si Bwana ukatupe nguvu, si Bwana ukaturehemu, si Bwana ukatuonyeshe njia zako. Let us continue. Oh, maradabazaya shikantakalana mazika abarakantorabazika shihana rabolana mazaya. Take my yoke upon You and learn and learn from me, for I am gentle and humble in heart, that will take my yoke upon you and lean from me, for I am a gentle and humble in my heart, and you will find rest for your souls. Oh my Father, we desire that our hearts are going to find peace. Baba, ndoa zetu zitapata pumziko. Matatizo ambayo tunakumbana nayo Bwana hayatatumaliza, kwa sababu uko pamoja nasi, kwa sababu unatusaidia. Tunahitaji Mungu ukatembee pamoja nasi. Na take my yoke upon you, take my yoke, jivikeni mzigo wangu na mkaweze kunitegemea, kwa sababu you are a gentle and a humble God. Oh, in the heart you will find rest unto your souls. Oh Father, we desire that we are going to find our rest in the mighty name of Jesus. Tutapata pumziko letu kwako mchana wa leo. Ni kwako tumaini letu Bwana tunaliweka, maana Biblia inasema ya kwamba hakuna aliyekutumainia wewe akapata haya. Si Bwana, mahali popote tumelemewa, Mungu si utusaidie. Mizigo zote Bwana ambazo zimefanya tumekaa maisha ya ukiwa, zimesababisha Bwana hata ndoa zetu zimesambaratika, zimefanya watu hata Mungu wamekosa kutumainia wewe, wanaona ni afadhali waache kukuabudu, ni kwa sababu ya shida wanazokumbana nazo, licha kwamba wameingia katika nyumba za ibada, wengine wametoa mamilioni zao, wengine wametoa hata vitu zao za dhamana, ni kwa minajili ya kupokea Bwana, ni kwa minajili ya kubadilishiwa Bwana maisha, lakini ni tena maisha yao Bwana imekuwa magumu, bado shida zinawakumba, bado matatizo hayajaondokea. Lakini Bwana, mchana wa leo, kwa sababu umetutuma katika umoja, tukakumbusha watu wako ya kwamba silaha tu peke yake tunaweza kuitumia kushinda yote ni silaha ya maombi ambaye Isaka alimpatia Esau, akamwambia kwamba wewe utaishi katika upanga wako, kama hauna upanga basi hautaishi. Wapendwa, kama tutakosa upanga, Wakristo hatutaishi kama tutakosa upanga ambao Isaka alimpatia Esau. Wapendwa, maisha hapa Ruai hatutawezana nayo kama tutashikilia huyu Mungu, kama tutaachilia maombi, kama tutakosa kuingia katika nyumba za ibada, wapendwa, tutaweza. Si tukubali tukwe na maana pamoja na makusudi ya Mungu. Wacha sasa kujisumbua, wacha tuingie kwa miguu, tuingie katika mafupa yetu, let us narrow down na tuende mbele za Mungu, tumwambie ya kwamba hata kama Baba tulipoteza yote, lakini tunalo tumaini kwako wewe, maana umetuambia iwapo tutasimama kidete, iwapo tutakapochoka na kutoa sadaka zetu pale ambapo hapastahili, iwapo tutakapochoka na kutoa sacrifices zetu kwa madhabahu ambayo they are not productive. My Father, my God, you promised us that let us come back unto you. Draw near to me as I draw near to you. Can you look for that verse in the mighty name of Jesus Christ, that you draw near to me as I draw near to you. Oh my Father, we desire to draw near to you. It is our desire. It is our desire that we shall draw near to you. Ya kwamba tutasongea Bwana, tutarejea uweponi Mwako, tutarejea katika kiti chako cha enzi Mwana, tutarejea katika nyumba za ibada ili tukakutafute wewe, maadamu unapatikana katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu katupiganie. Ah, Bwana, we desire this afternoon to come back unto your canopy. We desire that you are coming back unto the canopy. Ah, it is new in God. Ni kwako tu Mungu. Oh my Father, James chapter number 4 and verses number 8. Come near to God and he will come near to you. Oh my Father, we are coming back to you. We are drawing back unto you. The Bible says, James anasema ya kwamba draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hand, you sinners, and purify your heart, you double-minded. Oh my Father, we are drawing back unto you. We are drawing back unto you. Tunarejea kwako, tunarejea uweponi mwako. Si Bwana umetuambia ya kwamba tutarejea kwako na utarejea kwetu. Oh, and we cleanse our hands, na tukatakaze mikono zetu, mikono zetu ambazo zimemwaga damu, mikono zetu ambazo zimehusika kufanya vitu vibaya, zimehusika kuangusha maboma za watu, zimehusika kuangusha kazi za wapendwa. Hizo mikono ambazo zinatumika kumaliza vijana wetu, zinatumika kumaliza watoto wetu wasichana, hizo mikono zetu ambazo zinatumika kuelekeza kufanya vitu mbaya mbaya. Biblia imesema ya kwamba we draw near to God, turejee katika ufalme wake, turejee kwake muumba wetu, naye atarejea kwetu. Bwana, mchana wa leo ombi letu ni kwamba tukarejee kwako. Ombi letu Mungu, tukauone mkono wako. Ombi letu Bwana ni kwamba tukasongee katika kiti chako cha enzi. Baba, tumeketi nje miaka mingi, tumeketi nje muda mrefu, lakini Baba, hili juma we are drawing back unto you, we are drawing back unto you. Tunarejea kwako, tunarejea uweponi mwako, wewe Mungu usiyebadilika. Biblia inasema ya kwamba wewe ni yule yule jana, leo na milele. Can you look that verse it is in the book of Hebrew. I don't know chapter number 13 or which chapter. That Jesus is the same God. He's the same God. Today, yesterday, today and tomorrow and forevermore. Oh my Father, you are the same same. Wewe uliyekuwa hivyo Mungu mwaka jana, hata leo Bwana uko hivyo, hata kesho utakuwa hivyo hivyo, na milele utabakia kuwa tu hivyo, katika jina la Yesu Kristo. Si Bwana ukatusaidie tunaporejea kwako, usituangalie na jicho la kutuangamiza, tuangalie na jicho la huruma. Jinsi umetuambia ya kwamba iwapo watu walioitwa kwa jina langu, Hebrew chapter number 10 and verses number 8, the Bible says Jesus is the same yesterday, today and forevermore. Jesus is the same. My sister, my brother, our Kings of Kings, he is the same Jesus. He never changes. He changes not. He doesn't change by anything. No situation can change God. No information. He cannot be deformed. He is just the same God. Ni yeye tu aliyekuweko tangia mwanzo, hata wakati alipokuwa akiteswa msalabani alikuweko tu huyo Yesu, na ndiposa Waebrania amesema ya kwamba Jesus Christ, Yesu Kristo is the same yesterday, today and forevermore. My sister, let us draw back unto him. He changes not. We man, we can change. Huyo Rafiki yako anaweza badilika, huyo ndugu yako unayemwamini anaweza badilika, huyo jirani wako ambaye wamekutia wasiwasi amesababisha dada yangu hata umekosa amani. Biblia imesema ya kwamba ni wanadamu tu wanaweza kubadilika, ni walimwengu tu wanaweza kubadilika, serikali inaweza badilika. Baada ya miaka 5 tunachagua serikali ingine, tunaweka mamlakani, na ile ilikuweko tunaiondoa. Baada ya miaka 5 viongozi wadhalimu ambao tumeweka mamlakani tunawaondoa na tunaweka wengine, lakini Yesu wetu habadiliki milele. Watu wengine watabadilika, vitu zozote za kubadilika, misimu inaweza badilika. Kunaweza kuwa msimu wa mvua, kunaweza kuwa msimu wa kiangazi, kunaweza kuwa msimu wa mafua, lakini our God, Jesus Christ, he changes not, he will remain to be God. Let us lean unto him. Jinsi ametuambia katika Mathayo ya kwamba tubebe silaha yake, tubebe mzigo wake, maana ni mwepesi mno. Mzigo wa Yesu Kristo ambao tunastahili kubeba ni mzigo wa maombi, ni mzigo wa maombi utakaotusaidia kupigana vita zote, ni mzigo wa maombi utakaotusaidia kutushindia matatizo, ni mzigo wa maombi ambao mwaka mwali juma hili tunakwea mlimani tukitafuta uso wake. Huo juma hili tumejinyima kula na kunywa, tumejinyima raha zote, tumeacha hata kazi zetu, tumeacha hata wapendwa wetu, tumejinyima. Wengine wetu have sacrificed hata kutokwenda kazi zetu, ni kwa sababu ya kukwea katika mlima huu ambao Biblia ilituambia in the book of Nahum chapter number 1, I don't know verse number 17, verse number 15, Nahum chapter number 1 and verse number 15. I like that verse. Oh my Father, we have drawn near to you. Tumerejea tu wale ambao mko kwa online, wale mnaotufuata kwa mitambo, hili ni juma letu la kuenda tumeeleza Mungu. Kuna wapendwa wanatufuata, wengine wako kule Lebanon, wengine wako kule Qatar, wengine wako kule Saudia, wengine wako kule China, wengine wako kule kote kule Philippines. Ah, my God, kuna wengine wako huko UK, kule UK Texas. Kuna wapendwa wanatufuatilia, kuna wengine wako kule US, Atlanta City, kuna wapendwa huko wanatufuatilia. Hili ni juma letu tu la kukwea katika mlima. The Bible said, behold, on the mountains the feet of him who bring good things. Oh, amakantarabazika. Give us in NIV, please. Oh, marakoyana mante shihandarabolana mazika. Oh, tunakwea mlimani, tunakwea katika kiti chake. NIV version, in the mighty name of Jesus. Father, we cry unto you, we give all the praise. Tunakwea mlimani. Look there on the mountains, the feet of one who bring good news. Oh my Father, we are drawing back to you. Tunakwea mlimani, we are tunakwea mlimani. Nahumu anasema kwamba angalia kule mlimani miguu ya yule ambaye analeta ujumbe mzuri ni Yesu Kristo, he who proclaim peace. Oh my Father, we look unto you, we look unto you this morning afternoon. We accept that Jesus, you died for our sake in the mighty name of Jesus. Oh my God, that behold, there on the mountain, the feet of the one, oh Makantarabazika, they look there on the mountain, the feet of one who bring good news, who proclaim peace. Celebrate your festival, oh you Judah.
and fulfill all your vow. No more with wicked invent you. They will be completely destroyed. Every burden, every satanic chain, every yoke of the devil, every yoke of the devil, every evil forces of darkness, they are going to be destroyed for this one week. Ambalo tutakuwa mlimani, every kind of deformation, every forms of stagnation, every power of darkness, they are going to be destroyed. Every work of the devil, kila nguvu zote za waganga, wachawi wote ambao kazi yao ni kuharibu kazi za watu, wachawi ambao kazi zao ni kuharibu watoto wetu, wakati wanapoona watoto wanaenda shule, kazi zao ni kunena uovu. Na amesema ya kwamba they will be completely destroyed. They are going to be destroyed in the mighty name of Jesus. Those who raised against us, those who stood up against our authority, those who stood against our market, they are going to be destroyed. They are going to be destroyed, and we shall never heard about their cases in the mighty name of Jesus. Father, give us that grace ya kutua mizigo zote ambazo tumebebeshwa, ambazo tumebebeshwa. Tunatangaza watu wote wenye wivu, washirikina wote, wala wanaopinga mwili wa Kristo katika mji huu wa Ruai, tunawatangazia kwamba siku zao zimehesabika na wanaenda kuanguka. Si mimi nimesema, ni neno la Mungu limesema that they shall be no more with the wicked in virtue, ya kwamba hakuna kuangamize watu ambao ni waovu, hawatatuangamiza, hawatatusumbua zaidi ya hapa. Tumechoka na hizo kazi zao, tumechoka na kufinyiliwa. Na ndipo Isaka akamwambia Esau ya kwamba wakati ambapo utachoshwa na kutesa, utachoka kumtumia ndugu yako, kumtumikia ndugu yako, utatua hilo shika, utatua huo mzigo kwako kwa mabega yako. Wakati ambapo tutarealize ya kwamba we have the authority, tuko na silaha moja ambayo ni silaha inashinda waganga, ni silaha ambayo inashinda shetani, ni silaha inashinda wakawe, wachawi wote. Ni silaha ambayo inawashinda, hawana nguvu, hawana uwezo juu ya silaha. Baba alimpatia mwana. Kuna uwezekano baraka zetu ziliibwa, kuna uwezekano kazi zetu zilimezwa na wachawi na waovu. Mungu wetu ametupatia silaha ya kurejesha kila kitu ambacho kilikuwa chetu. Tunatangaza au siku ya mchana wa leo ya kwamba kila kitu Bwana tuliweza kupoteza, Mungu unaturejeshea mikononi mwetu, unaturejeshea katika mikono yetu. Oh my Father, all the wicked, all people who invent, who comes against those who go against our will, wale ambao wanatuendea kwa waganga, Biblia imesema they shall be completely destroyed in the book of Isaiah chapter number 45 and verse number 2. Oh makandarabazika ashehandarabozaya. Rekantokolina mazea, shilamakantokolena mazia, shehanarabolana mazika. This is what the Bible said. I will go before you and I will level the mountains. Oh, Makaranto, oh my Father, I will break down the gates of bronze and cut through the bars of iron. Let us continue in the mighty name of Jesus. Oh, Marakosherebazaya. Let us continue. Oh, I will give you the treasures of darkness. May the Lord give us the treasures of darkness. May the Lord give us the treasures of darkness. Si Mungu akatupe urithi ama Umefichwa gizani, mahali ambapo waganga wameficha biashara zetu, mahali ambapo wachawi wameficha ndoa zetu, mahali ambapo wachawi wameficha nyumba zetu. Nyumba yako inateseka ni kwa sababu ya mikono ya mwanadamu. Watoto wako wanavuta bangi, watoto wetu wavulana, wasichana wamepungukiwa, wamepitiwa jamaa magumu, licha kwamba wamesoma, wengine hata wamehitimu, wengine wako na vyeti, lakini kwa sababu kuna mtu aliinuka akawainukia watoto wetu, akawatangazia, akaficha talanta zao, akaficha vitu zao, sasa zimenyamazishwa. Lakini Biblia imesema, Isaya anasema ya kwamba ataenda mbele zetu, he will go ahead of us and level all the mountains, milima zote zilizo maishani mwetu, milima zote ambazo zinatukumba, milima zote ambazo watu wamepitia, huo mlima wa ndoa, huo mlima wa kazi ambao umekusumbua biashara, unafungua biashara moja inaanguka, unajaribu hii inaanguka. Dada yangu, umejaribu biashara ina miki, umejaribu kuuza mboga, unapoleta mboga zinaharibika, unaacha hiyo biashara, unashika biashara ya kuuza nyanya. Ah, my God, nyanya zinaoza, unaanza kuuza cabbage, cabbage zinaharibika. Sasa unashangaa tu, nitafanya aje? Isaya anasema kwamba, Baba anasema katika Isaya ya kwamba nitaenda mbele zako na ninaenda kusawazisha kila milima zote. Hizi siku 7 Baba yetu atasawazisha. Mungu anaenda kulevel all the crooked ways, all the mountains ambazo tumeshinda kuclimb. Kila milima zote zimetulemea kuvuka, kila milima zote zimetulemea kupaa. Bwana atatusawazishia huo mlima ambao, my sister, unaona ni mzigo kwako, huo mlima ndugu yangu unaona ni kazi ngumu, na kutangazia mchana wa leo anaenda kusawazisha na atakupatia mali ambazo shetani ameficha, atawanyang'anya waganga mali zetu ambazo ameficha, na atatupatia, atatupatia, atatupatia. Verse number 2 please. Oh, marakonele masaya shikantarobosaya rekantarabasaya oh makatakalibasaya. Let us continue verse number 3. Sherebahana rabazika shekantarabasaya. I will give you the treasures of the darkness, riches stored in secret places. May the Lord give you that secret. May the Lord give you that riches. Hiyo utajiri ambao shetani ameuficha, mali zetu ambazo zimefichwa na waganga, mali zetu ambazo zimefichwa na wanadamu ambao hawamjui Mungu. Mungu anaenda kutupatia, anaenda kuturejeshea. Amesema kwamba the riches stored in secret places, so that you may know that I am the Lord, the God of Israel. After we have received, we shall now come into agreement, like is the one who has restored in the mighty name of Jesus. Oh my Father, you are going to give us the riches stored in secret place. Hapa Ruai kuna mahali biashara zimefichwa, kuna mahali mali za watu zimefichwa. Tunatangaza tukiwa katika mlima huu, makantarabazika oh makantarabasaya shirabakantorobosaya, tunatangaza tukiwa katika mlima huu ya kwamba mali ambazo zimefichwa kule kuzimuni, Baba, tunaenda kuzirejesha. Ndoa ambazo zimefichwa kule kuzimuni, nyumba ambazo zimefichwa kule kuzimuni, hizo kazi Bwana ambazo zimefichwa kule kuzimuni, tunaenda kurejesha. Baada ya kumaliza hizi siku 7, tutakuwa na utofauti katika mji huu. Ah, my God, ili kanisa linachukua mwamko Kuna turning point ambaye Bwana unaisawazisha, unaiachilia katika hii kanisa. Baba, unaenda kurejesha kila kitu ambacho ili kanisa ilikusudia kupokea ana Bwana kikafichwa na wachawi. Oh Baba Mtakatifu, umetuambia kwamba unaenda kurejesha. Oh makandarabasaya, I will try turn all my mountains into roads and my highway will be raised up. Oh shikaranta basaka. Biblia wanasema, Mungu anasema, he will turn all the mountains into the road, ya kwamba hizo milima ambazo umeshinda kukwea baada ya kuzawazisha zitakuwa kama barabara, hata mwenyewe utashangaa, utashangaa kile Mungu alifanya. Hao watoto ambao wamekuwa kikwazo kwa maisha yako, Mungu atawarejesha, atawacleanse, atawabadilisha. Huyo kijana ambaye amevuka manywele zimekuwa dreads kubwa, anaonekana kama bamboo, Mungu atamuosha tena, atamrejesha katika mawingu yake. Oh makandarabasika. Zechariah chapter number 4 verse number 7. What are you, mighty mountain, before the Zerubbabel will become level ground. Then he will bring out the capstone. Oh makandabasika, shout of God, bless it, bless it. Let us continue verse number 8. Kuna hapo ujumbe mahali pale. Thank you very much. Oh shekarana bazia. Then the word of the Lord come to me. Let us continue. Oh, the hand of Zerubbabel, I have slain the foundation of this temple in his land will also complete. Kwa sababu Mungu ametutuma katika mji huu wa Ruai. The hand of Zerubbabel lay the foundation of this temple. His hand will completely bring it to completion. Mikono zetu Mungu ametupatia nguvu ya kusimama, ya kukwea katika mlima huu, na ndiposa Mungu anausema, anauliza mlima, wewe mlima ni nini mbele za Zerubabeli? Wewe ni nani mbele za Zerubabeli? Wewe ugonjwa, wewe mganga, who are you before the Lord? Wewe wachawi, who are you before the Lord? Nyinyi ambaye munapiga kazi ya Mungu, who are you before our God? The Bible is very clear that the hand of the Lord is upon us, na ametuanoint, ametupa nguvu ya kukanyaga na kunyamazisha kila nguvu zote za kuzimu. Ama kantarabasaya shikatokolina masaya, tunatangaza tukiwa katika mlima huu ya kwamba kila milima zote zimekuwa mizito kwetu kukwea, tunatangaza kuanzia sasa they are going to be leveled, zitazawazishwa chini, zitazawazishwa, zitazawazishwa katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza every valley shall be raised up, every mountain and hill made low, the raw ground shall become level and the rugged place a plain, that every valley shall be raised up. Mahali ambapo Bwana walisema ya kwamba hakuna kitu kizuri kitatokea hapo, Mungu anatutangazia ya kwamba kila every valley shall be raised up. Hiyo ndoa ambayo ilikuwa imeangushwa, Mungu ataisimamisha. Hiyo biashara waganga walikuwa wamefikiria wameimaliza, inaenda kusimama tena katika jina la Yesu. Hiyo biashara, my sister, watu walikuwa wanaiangalia wanaichekelea, itasimama tena. Bwana akamwambia makanarabasika, akamwambia Ayubu ya kwamba kunalo tumaini katika mti uliokatwa utachipuka tena, na si uchipuke mchana wa leo, na si uchipuke. Chochote ambacho shetani aliiba, chochote ambacho ibilisi aliangusha, chochote ambacho waganga walinyamazisha, wale walio na macho maovu, walio na macho mabaya, si Mungu akawanyamazishe, si Mungu akakurejeshe katika nafasi yako. Kuna watu ambao Mungu alikuwa amewainua, amewapatia uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa sababu ya kazi ya mwanadamu.
Kwa sababu ya shetani hapendelei mazuri. Na ndiposa amesema in the book of John chapter number 10 and verses number 10. John chapter number 10 verse number 10. Shikantarobosaya yekandarabosika lana mate rikayana masaya oh shekantarabasika. John chapter number 10 and verse number 10. Oh shalabakantokolima saya amashekandalabalate shihandarabolina masaya konte kayana masika. The thief comes only to steal and to kill and to destroy. But Jesus came, I have come that you may have life and have it abundantly. Other version zinasema have it abundantly, ya kwamba the thief comes only to steal. Na tunajua kwamba shetani amejificha katika mji huu, anasababisha mambo maovu inatendeka, ya kwamba kazi ya shetani tatu: kuiba, kuharibu na kuua. Lakini Mungu amekuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza tukiwa katika mlima huu, kila ambacho shetani aliiba katika maisha yako sikikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Kila mali ambayo ilikuwa yako shetani akainyakua akaificha kule kuzimuni, mali zingine zilifichwa kule kwa waganga. Kuna manguo za watoto wetu zilichukuliwa zikapelekwa kule kwa waganga, zingine ziko kule Kitui, zingine ziko kule Tanzania, zingine ziko kule Zanzibar, zingine kule Nigeria. Lakini Mungu ametuambia ya kwamba ataenda kutupatia mali ambazo zimefichwa kule kuzimuni. He's going to expose every evil worker. Anaenda kuwafunua, anaenda kuwafunua, anaenda kuwafunua. Hawana mahali pa kujificha. Tukiwa katika mlima huu tunawatangazia waganga, we cannot fear you, neither we cannot run away from you. You are the one to run away from us. You better accept ya kwamba Jesus has come in this city. Oh, it's you, it's upon you. Mkubali kuacha uganga, mkubali kuacha uchawi, muokoke mkabarikiwe, muonyeshwe njia ya uzima wa milele. Let the book of John chapter number 14. Oh, makantarabasaya. Tunatangaza ya kwamba Mungu, kile shetani aliiba katika mikono yetu, kile shetani alichukua toka Bwana kwa biashara zetu, watu wanateseka na kazi, watu nyumba zao zinateseka, ni kwa sababu ya mikono ya mwanadamu. Lakini Mungu, kwa sababu mchana wa leo umetutia nguvu, umetupatia juma hili, we are very much grateful. Ni kwa sababu kuna turning point katika maisha yetu, kutakuwa na turning point katika biashara zetu, kutakuwa na turning point katika nyumba zetu, katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, may you show us your way, may you show us your way. Si tuonyeshe hiyo njia, maana umetuambia mimi ndiyo njia ya uzima na wa milele, yeyote ajaye kwangu hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Tunatangaza Baba, pale ambapo tulipotoshwa njia, wengine wetu Bwana tulidanganywa kupitia milo, kuna wengine tukadanganywa na mavazi, wengine wetu tukadanganywa na zawadi and all gifts, zikasambaratisha, zikafanya Mungu tukapoteza urithi wetu. Jinsi Esau aliweza kupoteza urithi wake ni kupitia kwa bakuli la mchele. Ah, my God, sisi urithi wetu hatutapoteza. Kile ulitutuma hapa Ruai hatutakubali kwenenda kulingana na mtindo wa watu hapa Bwana. Hata kama wananena wanasema tunawapatia muda tuone kama wataendelea. Walitupatia mwezi mmoja, tulimaliza mwezi, tumeshika ingine, wametupatia ingine, tutamaliza, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu. Hivyo ndivyo Mungu aliambia Zerubabeli ya kwamba it's not because of your might, neither your strength, but it's because You are the Spirit, says the Lord. Oh my God, ni kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu, ni kwa sababu ya kibali umetupatia, huu mlima tutaukwea hapa Ruai Bwana. We are going to take as our dominion. We are going to take this city as our dominion, kama Bwana urithi wetu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunatangaza kila ambacho ulipoteza, si ukarejeshe, si ukarudishe. The thief come to steal, to destroy and to kill. Oh my Father, kuna watoto wengi wameuliwa hapa Ruai. Baba, tunatangaza hiyo kikombe imefika mwisho. Kuna biashara mingi zimesambaratishwa katika mji huu. Tunatangaza hiyo kazi yote imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, tutie nguvu katika mikono yetu, tutie nguvu katika mikono yetu. Ama kandarabazika, tunatangaza kila mali zetu ama ziliibwa, Mungu tunatangaza ya kwamba utarejesha, utarejesha zote katika jina la Yesu Kristo. Vitu zote Bwana zilizokuwa zetu, Bwana urithi wetu ambao Bwana tulipoteza ni kwa kudanganywa na visawati. Wengine wakadanganya, si twende kwa mkahawa tuwanunulie chai, kumbe walikuwa na njama ya kuiba Bwana nyota zetu. Tunaomba kwamba Mungu unaturejeshea maradufu, kwa sababu ni juma letu la kubreak satanic chains. It is our week of destroying the satanic chains and coming as the satanic chain and yoke and slavery. It is our week that our Father, we are going to be free. Oh my God, utatufungua katika minyororo zote ambazo zimetufunga, minyororo zote zimefunga wamama, minyororo zote zimefunga wazee. Wazee wetu wamefungwa kutokana na pombe. Anapopata pesa anaenda kule kulewa, wakati hana pesa anakuwa mzuri kwa mama, anamwambia jinsi watakavyo invest, lakini pindi tu baba anapata pesa anageuka kwa nyumba, anakuwa mnyama ambaye hawezi semezeka, hawezi ambilika, anaenda kulewa, hata analala kwa mitaro, analala kwa ulevi, anakunywa pombe na malaya kule baa, anakunywa pombe, anamaliza pesa zote, anarudi mikono mitupu kwa nyumba. Lakini Bwana, hili juma ni juma letu la kuwafungua wazee wetu watoke katika Bwana ulevi ambao umewagaba. We free them, we free them. I free you, I free you. Ninawafungua nyinyi wazee, mumefungwa katika usherati. Mungu anawafungua leo hii, ninawafungua kutoka usherati ama umewaziba. Wewe mzee uko na ugonjwa, unatembea tu ukiambukiza watoto wetu wasichana ugonjwa. Hiyo ndio kazi ambayo umebakisha. Watoto wetu wanashindwa hata kwenda shule, ni kwa sababu ya tamaa ya wanawake. Watoto wako hata wanashindwa kukula, ni kwa sababu tamaa ya wanawake. Wanawake wamekumaliza, hata umeuza mpaka unatambania hata kuuza hiyo nyumba, awache familia na matatizo. Hata kuna wengine walikwisha uliwa kitambo, lakini tunawafungua hiyo roho ambayo Bwana imekithiri mizizi katika mji huu. Mungu tunatangaza inawafungua wazee wetu, wamama wetu. Kuna wasichana wetu wazuri wamefungwa kutokana Bwana na hii roho ya kujiuza. Wanaenda kule Kayole, wanaenda kule Masipa, kule Peace Center, kule Afya Center, kule River Road, kwenda kujiuza, kufanya commercial sex, commercial work. Oh my Father, wengine wetu si kupenda kwao, wengine wetu ni kwa sababu ya kazi ya mwanadamu. Baba, Biblia imesema wakati ambapo tutachoshwa na hiyo mambo yote, wakati Ambapo tutachoshwa na kufinyiliwa, wakati ambapo tutachoshwa na kuwainamia watu wetu, wakati hata Bwana tutachoshwa na hizo kazi zote, tutatua hizo mizigo zote mbele zako na utatupatia pumziko. Baba, wa mzigo wa usherati, oh my God, tunautua mbele zako. Huo mzigo wa ushirikina tunautua, huo mzigo Bwana wa corruption tunautua, huo mzigo, oh my God, wa abduction, we scandale shikantokolima yanta ribasoskalana mate makayanta rabazika o makarabashe shihandarabolana mase. Tunatangaza ya kwamba Bwana umetutia nguvu, hatutashuka kutoka katika mlima kama tutapata jawabu la maombi yetu. Hatutashuka kwa mlima huu kama hujakutana pamoja na mahitaji yetu. Hatutashuka mbele zako kama Bwana haujakutana na vilio zetu. Kila kazi zote za uovu zimekuwa zikitendeka kinyume chetu Bwana, maana umetupa nguvu, umetutia uwezo. Tunatangaza hizo kazi zote zimefika mwisho katika jina la Yesu. Oh my God, Baba, tuko kwa mlima huu, tunajua kwamba we are more than conqueror through Christ who strengthens us. He gives strength to the weary and increase the power of the weak. Oh my Father, may you give us strength and weary and young men stumble and fall. Oh Shekarata, but those who hopes in the Lord will renew their strength. Oh my Father, they will soar on wings like an eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not be fainted. But those who hopes in the Lord, my Father, tunatamani ya kwamba tumaini letu likakuwa kwako. That those who hope in the Lord will renew their strength. It's our desire. It is our desire that you are going to renew our strength. You are going, Father, to renew our strength. Baba, wiki hili ni wiki la kututia nguvu katika mafupa yetu, ni wiki la kututia nguvu katika miguu zetu, ni wiki Bwana la kututia nguvu katika mikono yetu. Baba, tutasimama na hatutachoka. Isaya amesema ya kwamba hata vijana wanachoka, hata vijana wanatembea wanachoka, lakini wale wanamtumainia Mungu atawapa nguvu ya kusimama, watapaa juu kama tai na watachoka. Oh Bwana, tutaketi weponi mwako ili juma masaa mingi, watu watakuomba kwenye kazi zao, wamama watakuomba, watatembea na Biblia mikononi, watasoma neno lako. Oh my Father, oh my God, tutatembea na tutachoka, tutakuomba na tutachoka. Watakusudia uharibifu kwetu, watakusudia tukachoke, lakini Bwana hatutachoka. Ni kwa sababu wewe uko ndani mwetu nasi tuko ndani mwako. Ah, Bwana umesema those who hopes in the Lord, they will not get tired, they shall not go weary. Oh my Father, give us more strength even to pray more than 2 hours. Kuna watu Bwana unawainua jioni ya leo. Ah, Bwana, kuna vijana unawatia nguvu katika miguu zao, watapaa juu kama tai. Bwana sutusaidie. Oh makandarabazika, Isaiah in the book of Psalms 42, makandarabazika shihandaraboyana mazaya rekantokoyana mazaya shelebahanarabazika, Psalms 42. Oh makantarabazaya, oh shelebarana mazika shihandarabolana Mate. Oh, for the Yaraka. Verse number 2. Oh, Sherebalana Messiah. My soul thirst for the Lord, for the living God. Let us start verse number 1. In the mighty name of Jesus. Give us an NLT version, New Living Translation. In the mighty name of Jesus Christ. And you started verse number 1. Oh, Shekandarabasika, Yandaraboyana Messiah, Kolekayana Messiah, oh, Terebasaya. The Bible says, as the deer longs for the stream of water, so I long for you, O God. Give us in King James Version, please. Oh, Sherebanana Mazika, Shehandaraboyana Mate, Sikantokolina Messiah. As the hart panteth after the water brook, so panteth my soul after thee, oh God. Verse number 2. Oh, Marabasaya, my soul thirsted for God, for the living God. Oh, Shekalanta, ya kwamba as the bird thirsted for the brook of water, so my soul thirsted for the God, for the living God. Let us our desire, situache mioyo zetu zikamtamani Mungu kama ayala atamanivyo maji ya uzima milele, kama ayala aoneavyo kiu maji, so my soul thirsted for God, for the living God. And Isaiah Psalms anasema, when shall I come and appear before God? Ni lini ambapo nitapatikana mbele za Mungu? Daudi anasema kwamba moyo wake unatamani kukutana na Mungu. Katika moyo wake ako na kiu ya kukutana na Mungu. My soul thirst for the living God. Moyo wangu unamwonea kiu Mungu aishiye milele. Si wakati huu tuko katika mlima, si mioyo zetu zikatamani kutanana na Mungu, si moyo wako je sababisha, si Mungu akaachilie kiu cha moyo wako kumtafuta, si Mungu akaachilie chemichemi ya maji ya uzima wa milele ili ukapatane na yeye, jinsi Daudi anavyosema ya kwamba moyo wangu unakuonea kiu. Oh my God, our heart desire to meet you. Mioyo yetu inakutamani, moyo wangu unakutamani. Anauliza ni lini, when shall I come and appear before God? Verse number 3, Shikalana Messiah, oh mara kontorobasika, my tears has been my meat day and night. Why they continually say unto me, where is thy God? Oh, Daudi anasema ya kwamba machozi yake imekuwa chakula chake usiku na mchana, amekuwa akimtafuta, amekuwa akilia mbele za Mungu usiku na mchana. Wakati watesi wetu wanazidi kutuulizia, wapi Mungu wenu ambaye mnatupigia kelele usiku na mchana? Wapi huyo Mungu mnayemuomba usiku na mchana? Je, akakuje akatenda jambo? Bwana sukashuke ili juma ambalo Bwana tuko mbele zako, ili juma ambalo tuko weponi mwako, ili juma Bwana tunakwea mlimani kutafuta uso wako. Bwana si utusaidie, si utuonekanie. And while they continually say unto me, oh my Father, watesi wetu wanatumoko, wanatushinanga, wanatutusi, wanatukejeli ya kwamba ako wapi huyo Mungu wenu ambaye mnasema anaokoa, si akakuja akaokoe akawatoe katika shimo. Oh, in the book of Daniel, chapter number 10, Daniel chapter number 10. Oh my Father, Sherabahane Sherebakalana Masaya Rilabakayana Mate Zikalana Mazika Shilibikalama Yantu Zilibikalamate.
Rekasholebazaya shiribehana labazia. Bwana, tunatamani ya kwamba tukakutane na wewe wakati Bwana tuko katika mlima huu wa siku 7, siku 5 ambazo ziko mbele yetu. Baba, tunatamani ukakutane pamoja nasi, tukakuone wewe. Verse 1, tukakuone wewe, tukakuone wewe, tukakuone wewe. In the that year, King Cyrus, king of Persia, things was revealed unto Daniel, whose name was called Belteshazzar, and the things was true, but the time appointed was long, and he give us in NIV version, in the mighty name of Jesus. Oh, Shekalana Mante, Shalamahan, Zikalana Mazika, Shirabakanamalana Mosiah, oh, Shekanala Basaya. In the third year of Cyrus, king of Persia, a revelation was given to Daniel, who was called Belteshazzar. This his message was true, and it concerned a great war. The understanding of the message come to him in a vision. Let us continue. Oh, Marakanala Basaya, verse number 2. Oh, Shekanala Mayata, Shelaba Kana Masaya. At that time, oh, Makantarabasaya, at that Daniel mourned for 3 weeks. Let us continue. Oh, Shakalana Mazika, I ate no choice food, no meat or wine touched my lips, and I used no lotion at all until 3 weeks were over. Let us continue, please. Oh, Makantarabasaya, on the 24th day of the first month, I was standing on the bank of great river, the Tigris. I looked up there before me was a man dressed in a linen with a belt of the finest gold around his waist. Let us continue. His body was like chrysolite, his face like a lantern, his eyes like a flaming torch, his arm and legs like a gleam of burnished bronze, and his voice like a sound of multitude. I, Daniel, was the only one who saw the vision. The men with me did not see it, but such a terror overheld them, and they fled and hid themselves. Verse number 8. Oh, Makantarabazaya, Shikantarabaso. I was left alone, gazing at this great vision. I had no strength left. My face turned deathly pale, and I was helpless. I will continue verse number 9. Then I heard him speaking, and as I listened to him, I fell into a deep sleep, my face to the ground. Verse number 10. Oh, Makantarabazaya, Shila Makanalabazaya. Verse number 10. Oh, Makantalaba, a hand touched me and set me trembling on my hands and knee. Verse number 11. Let us just continue. Oh, Makantarabas, he said, Daniel, you who are highly esteemed, consider carefully the word I am about to speak to you and stand up, for I have now been sent to you. And when he said this to me, I stood up trembling. Oh, Makantarabazaya, Shikalana Messiah, oh, Marakonteriba. Then he continues, do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them. Oh, let us continue verse number 13. But the prince of Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, come to help me, because I was detained there with the king of Persia. Verse number 14. Oh, Makantarabazaya. Now I have come to explain to you what will happen to your people in the future, for the vision concerning a time yet to come. Oh, Makantarabazia, as we come to the end of our prayers, hapa ni mambo ambayo Daniel aliweza kuonyesha. Anasema kwamba akaenda mbele za Mungu kuomba kwa majuma matatu, lakini Biblia imesema verse number 13 ya kwamba the very first day ulianza kuomba wakati let give us verse number 13 in the mighty name of Jesus. Oh, Makandorobosika Shihandarabolana Masaya.
Verse number 13, please. Oh, but the prince of Persia, verse number 12. Oh, Makantarabazaya. Oh, Shekantarabazaya. Verse number 12. As we finish, in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
Oh, then he could do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your prayers were hard.
One, two.
And I have come now to give you in response.
Thank you, Jesus.
I have come to give you understanding so that you can know what will happen in future.
Yes. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ. Mungu amesikia maombi yetu hata baada ya siku 7 ziishe.
Yes.
Mungu amekwisha kutusikiza na anaenda kututendea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Father, we worship you.
Thank you, Jesus.
Father, we give all the praise.
Oh, yes.
Tunajua kwamba kwa hizi siku 7 hautangoja siku 7 ziishe.
Thank you, Jesus.
Tangia tulipoanza jana, maombi yetu umekwisha sikia na umetujibu, lakini wafalme wa Pasha ambao wanazuilia maombi yetu, we are attacking them in the mighty name of Jesus.
Yes. Oh, yes. Thank you, Jesus. Yes.
Father, may you help us. So tusaidie, Mungu, simama pamoja nasi, tusaidie, tusaidie Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Father, we worship you.
Thank you, Jesus.
Father, we give all the praise. Wafalme wa Pasha, the King of Persia, ambao Bwana wanaweza zuilia maombi yetu, wanaweza zuilia Bwana majibu ambayo umetupatia, umeachilia haja za mioyo zetu.
Thank you, Jesus. Yes.
Bwana umekuja sikiza, lakini tunajua hao wafalme wa Pasha wametuzuilia, wamekuzuilia, wamezuilia malaika, lakini malaika Mikaeli amekuja kusaidia, malaika Gabrieli ili akaachilia ujumbe mzuri kwetu.
Thank you, Jesus.
Wakati tunaomba, wakati tunamtafuta, hatutaangamia, hatutashindwa, hatutapitia magumu, hatutaangamizwa na lolote na chochote, kwa sababu Bwana wewe uko pamoja nasi.
Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus.
We give you the praise, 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 we give you the praise.
Thank you, Jesus. Yes, Jesus.
We celebrate you, we celebrate you, we celebrate you, we celebrate you, King Father.
Thank you, Jesus.
We worship you, we worship you, we worship you, we worship you.
Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumpigie Yesu makofi mazuri mazuri kwa ajili ya nafasi hiyo ya kuweza kuingia katika maombi na maombezi. Na tunajua ya kwamba Mungu ametuingiza katika kiwango kingine, na tunajua ya kwamba maisha yetu haitakuwa jinsi ilivyokuwa. Ninatumaini ya kwamba umechukua nafasi ya kukaa mbele za Mungu, umechukua nafasi ya kuweka maisha yako vizuri mbele za Mungu, na ninajua ya kwamba pia siku ya kesho tutakuwa hapa hapa Ruai Chapel tukiendelea kuomba, kupeleka maombi na maombezi mbele za Mungu, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Kwa dakika moja, hebu tuambie Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa ajili ya kutuhudumia, asante kwa ajili ya kumhudumia mtumishi wako, asante kwa ajili ya kumhudumia kiongozi wetu wa ibada ya siku ya leo. Tumwambie Roho Mtakatifu wa Mungu, thank you Holy Spirit of the Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit of the Master. Thank you, Holy Spirit, because of taking us to another level. In the mighty name of Jesus, King of Glory. Tuseme asante kwa Baba yetu, tumwambie Mungu ya kwamba ni mkono wako umekuwa pamoja nasi, ni mkono wako wa rehema umetembea pamoja nasi, ni mkono wako umetuingiza katika kiwango kingine. Wakati tulisikia ya kwamba tumefika mwisho, wakati tulisikia ya kwamba tumefika mahali ambapo mambo ni magumu, maisha ni mazito, tutakimbia wapi? Tutamulilia nani mwingine? Mungu anayejua huduma ya moyo wako. Hii ni maombi ya siku 7 ya kuweza kuinua maombi yetu mbele za Mungu. Hizi ni siku 7 tumezitenga tukaweze kuenda mbele za Mungu wetu, tukamwambie Jehova, Thank you, my Father. Kwa dakika moja tu siwaambie Jehova aliyekuingiza katika nyumba yake, mwambie Baba yetu na Mungu wetu, tunaanguka mbele ya kiti chako cha enzi, tunaanguka karibu na wewe, tunaanguka karibu na mkono wako, mkono usioshindwa, wewe uliyetupigania, wewe ambaye umetutoa kule nyuma, wewe ambaye Mungu katika huduma za maisha yetu si umekuwa mwepesi wa kutupigania, si umekuwa mwepesi wa kututoa kwenye mashimo ya giza, si umetupigania vita tulipokuwa tunajihisi ya kwamba tumefika mwisho. Si kuna Mungu aliye mbinguni, kuna Baba yetu anayesikia maombi, kuna Baba yetu atakayetuinua kutoka kwenye kiwango kimoja cha maisha. Kuna Mungu anayetazama biashara yako, ataipigania. Siku hizi 7 ni siku za kurudishwa katika miguu ya Mungu. Hizi siku 7 usiache zikaisha tu bila wewe kuchukua nafasi hata ya siku moja ukasema hizi siku 7 nimezileta mbele za Mungu, nina dedicate mbele za Jehova, zitanisaidia, zitakuwa ni njia ya mimi kurudi tena katika malango ya Mungu wetu. Inua mkono wako, nimwambie Mungu akutembelee, akutane na wewe, akutane na biashara yako, akutane na njia yako ya mapato, akutane na watoto wako, si akutane na mume wako, akutane na mke wako, njia zako zote za mapato akaweze kukutana nazo. Baba wetu na Mungu mwenye nguvu, tuko na kila sababu ya kusema asante. Baba, tumesikia sauti yako kupitia mtumishi wako uliyempaka mafuta kwa ajili ya kutuingiza kwenye kiwango kingine. Yeye tu si ni mwanadamu anayehitaji nguvu za Mungu. Baba wetu, ukamtie nguvu, ukampatie maji ya uzima. Mahali neno lako limetoka kwenye hicho kisima, utamuongeza tena, my Father. Na pia wale ambaye wamepata nafasi ya kuingia katika nyumba yako, tunatamka neno la baraka juu ya maisha yao. Tunatamka ya kwamba Bwana hautawaacha vile walivyo, utawatembelea. Na pia wale wenzetu wako pale nje ambaye wamekuwa wakitufuatilia pia kwa mitandao, tunawatamkia breakthrough ya Mungu, tunawatamkia baraka za Mungu. Baba, utawabariki na utawatenda mema. Wanayetutazama wakiwa kazini, wengine wako nyumbani, wengine wako kwenye lunch hour, mahali popote wanatufuatilia kwenye maombi yetu ya wiki hii ya maombezi na maombi, tunaomba Bwana ukawabariki na uwatende mema. Asante hata kwa ajili ya programu iliyo mbele zetu, utatusaidia na utaonekana. Thank you, my master. I commit the entire program of interceding on the behalf of our nation, interceding on behalf of our families, our jobs, our incomes. Lord, we do commit before your presence. In Jesus' name we pray and believe. Kila mmoja aseme amen, amen, amen. Tumefika mwisho. Asante kwa hiyo neema tumepata ya kuweza kufunguliwa mbingu mahali hapa, na I'm very sure our lives will never be the same again. Praise be to God. Man of God, may God bless you, even for standing on behalf of our church, our businesses, our families. And may the Lord increase you mightily. Siku ya leo tumekuwa na mgeni wa kanisa ambaye amekuwa akitufuata kwa mtandao. Wacha tuage wale wako kwenye mtandao, tuage ya kwamba Mungu awabariki sana ambaye mmekuwa mkitufuatilia kwa mtandao. Ninatamka baraka ya Mungu juu ya maisha yenu, na siku ya kesho tutakuwa hapa kanisani ili tukaweze kuingia kwenye level nyingine. Tuko na siku 7 ambazo ni za maombi na maombezi na kufunga. Kwa hivyo ukipenda kuchukua siku moja, ukipenda kuchukua siku 2, ukipenda kuamka saa 6 ya usiku, bado kuna hiyo mwanya tumeweka. Kama hauwezi kuamka saa 6 kuomba mpaka saa 6, bado kuna nafasi ya watch ambaye tumezifungua mahali hapa. Unaweza kuomba hata ukiwa nyumbani kuanzia saa 9 mpaka saa 11 ama kutoka saa 11 mpaka saa 2. Hizo watches bado tunaendelea kuziobserve.
Na ninajua ya kwamba zitakuwa za muhimu katika maisha yetu ya maombi na maombezi. Kwa nini tumeingia katika hali ya maombi ya siku 7 kufunga? Huu tuko mwezi wa tatu, na tungependa kukamata huu mwezi wa tatu na maombi na maombezi na kufunga, hata kama tumetoka tu siku 21, lakini Roho wa Mungu ametusukuma ya kwamba huu mwezi wa tatu tukaweze kuchukua huu mwezi kwa kufunga na kuendelea kukaa katika nafasi zile Mungu ametubariki. Mungu awabariki sana wale ambaye mmetufuatilia kwa online, na tungeomba tutoke sasa kwenye mitandao. Tukutaneni hapa kesho saa 7, saa 6:30.